Aso Farm TZ tunazingatia pia afya na ukuaji wa kuku. Hawa kuku sio kwamba wanakula chakula cha kizungu tu. Kama unavyoona tumewekea majani. Haya majani ni michicha, michicha ya kawaida kabisa, michicha ya Kiswahili wanaita walio wengi. Hii ninamsaidia kuku kuwa katika hali nzuri, kuwa na afya njema, lakini pia kwa majike katika utagaji inaongeza idadi ya utagaji, lakini pia wakati huo huo pia inatengeneza uimara wa kiini cha yai. Yai linakuwa la njano ndani, linakuwa na virutubisho. Kwa hiyo hayo majani unayoyaona haya ni kwa ajili ya kurutubisha mayai, lakini pia kuimarisha kuku. Muda huo pia ni chakula cha kawaida tu ambacho tunakitumia binadamu wa kawaida, lakini pia mboga mboga hizo tunalima kwa ajili ya mifugo yetu. Kama unavyoona hawa kuku, kabla ya kuwapa pumba, kabla ya kuwapa chakula cha kizungu kilichochanganywa, unaona tunaanza kwanza na majani. Haya majani mbali na kwamba ni chakula, lakini pia ni tiba. Kwa hiyo tunakaribisha wateja wetu, watazamaji wetu wa Aso Farm TZ kwa ajili ya kupata ushauri wa bure. Tunatoa ushauri bure kabisa, hakuna malipo yoyote, lakini pia tunakaribisha wenye kuhitaji oda ya kuku kwa ajili ya biashara, ufugaji, lakini pia kwa ajili ya kitoweo. Karibuni sana. Aso TZ ni wafugaji wazuri sana na ni wafugaji wanaojali mifugo. Tunazingatia afya ya mifugo yetu, lakini pia sio tu tunaofuga sisi au hiyo mifugo, hata kwa wale walionunua tunafuata kuangalia mifugo yetu inaendeleaje, lakini pia kwa ajili ya kutoa ushauri kwa au kuku uliowachukua katika swala zima la kuzingatia chakula, kuzingatia tiba na kuzingatia usafi wa mabanda. Kama unavyoona banda la Aso, hili shamba letu ni tunalifanyia usafi kila uchao. Lazima vyombo vya maji vioge, lazima vyombo vya chakula vioge, ili kuku uweze kuondolea miharo, kwa sababu madhara makubwa sana ya miharo ni kupunguza uzito wa kuku. Mwisho wa siku unaweza ukawapoteza, kwa sababu kuku kuwafuga ni rahisi sana, lakini pia kufa ni rahisi pia, kulingana na hali ya mazingira unaowafugia. Lazima mazingira yawe masafi, lazima vyombo viwe visafi, na kuku wenyewe wapate tiba kwa wakati na wapate chakula chenye virutubisho vinavyostahili, kwa sababu chakula ni tiba. Bila chakula hatuwezi kuishi, vile vile na mifugo yetu. Lakini haitoshi tu kwamba kuku akila ndo ametibiwa. Kuna magonjwa mengi mengi ambayo ni yashambulia kuku kulingana na uzembe wa mabanda kuwa machafu, mabanda kutokuwa sehemu salama, lakini pia kuna wanyama hatarishi wanaovamia kuku, kuna ndege wanaovamia kuku. Kwa hiyo umakini katika ufugaji ni unastahili na umakini ni muhimu sana, ili uweze kuendeleza taifa lako na uweze kuendeleza mradi wako, uweze kupata faida kulingana na kile unachohitaji wewe, kwa sababu ukizingatia ni masharti madogo tu, ni vitu vya kufuatilia, ni umakini wa usafi, ni umakini wa ufugaji, lakini pia umakini wa chakula, ili uweze kuongeza kuku kwa mwaka na uweze kufaidi kile unachokihitaji, uweze kupata matunda yale uliyoyalenga kwa wakati huo.
Karibuni Aso Farm TZ, tunapatikana kwa namba 0628966354. Narudia tena, Aso Farm TZ tunapatikana kwa 0628966354. Karibuni sana Aso Farm TZ uweze kujipatia ushauri wa bure kabisa katika swala zima la ufugaji kulingana na huduma stahiki kuku wanayohitaji, tiba asili, chakula kizuri, lakini pia usafi wa mabanda na ushauri pia wa ujenzi wa mabanda. Aso Farm TZ, sharti la kwanza ukihitaji kujenga banda zuri lazima lipate mwanga wa kutosha. Unaliona hilo dirisha, lakini pia unaliona pia hilo dirisha pia, ina maana kuku wanahitaji kupata mwanga wa kutosha. Kuku anahitaji apate mwanga wa kutosha, lakini pia wanahitaji wapate hewa, wapumue, uachie waweze kucheza cheza vizuri. Karibuni sana.